E bwana, tukimtaja Simba lazima kichwani hapa tajia Yanga. Mbele pale kunaonekana kuna tatizo. Mbele pale kunaonekana kunatakiwa kufanyiwe marekebisho. Hafiz Konkoni mpaka sasa hivi kunaonekana mambo ni magumu sana. Shida ni nini kwa Hafiz? Mfumo au ndo yeye mwenyewe tu kwamba watu walikosea kusajili?
Unajua wakati Konkoni anasajiliwa, nadhani rais wa Yanga alikuwa under pressure kwa sababu muda ulikuwa umeenda. Tayari amefanya kazi kubwa sana ya kusajili wachezaji maeneo mengine. Unajua Juma Shabani alikuwa ameondoka, anahitaji replacement, Bangala anaondoka, anahitaji replacement. Alikuwa anahitaji kupata mawinga wengine ambao watakuja kufanya kazi. Alikuwa anahitaji pia kupata wazawa wengine. Kwa amefanya kazi kubwa sana. Issue ya namba 9 imekuja mwishoni. Tulisikia kina Mahopu wanatajwa, baadaye dili likawa limeingiliana, akaja kutajwa mshambuliaji mwingine wa Burundi anaitwa, jina limenitoka kwa bahati mbaya. Walitajwa washambuliaji wengi sana, Sankara Karamoko, lakini mwisho wa siku injinia akaenda kumsajili Konkoni. Sio kama injinia alimaanisha kwamba Konkoni atakuja kufanya hichi anachokifanya leo. Ujue ile dili injinia kaingilia. Konkoni alishakubaliana na Al Hilal Omdurman. Anaenda kusign kabisa Al Hilal Omdurman. Walishakubaliana mshahara, inabidi apande ndege akasign.
Yaani kama ilivyokuwa kwa Ngoma na Yanga tu.
Kwa Ngoma na Yanga sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Kumbe sio kweli ile?
Sio kweli. Kwa Ngoma na Yanga sio kweli.
Okay.
Ni maneno tu ya mtandaoni, sio kweli. Sio kama Simba walimuiba Ngoma. Hiyo ukitaka nitakupa na yenyewe na evidence kabisa.
Unayo kabisa.
Hiyo yani ukitaka nitakupa. Kilichotokea, engineer aliingilia dili la Konkoni. Dola 100,000 ilimtoka kama signing fee ambayo ilikwenda kwenye nadhani ni Bencham, timu yake ya Ghana. At that time Konkoni kafunga magoli 19, ni top scorer. Unasikia? Dola 100,000 imetoka kama signing fee. Engineer kapanda mshahara kuliko Al Hilal Omdurman. Nadhani kila mtu anaijua level ya Al Hilal Omdurman na uwekezaji uliokuwa nao. Kilichokuja kutokea sio kama Konkoni mchezaji mbaya. Hapana. Ni mchezaji mzuri ila katika mfumo ambao unamfavor yeye. Sio aina ya mfumo wa Gamondi. Gamondi ni muumini wa namba 9 ambaye ni all around.
Okay.
Atakwenda kushoto, atakwenda kulia, atashuka kati, atalink up na kina Aziz, atafunga magoli.
Kiufupi sio msubiriaji.
Yani anahitaji kupata center forward. Sasa to me Konkoni sio center forward. Konkoni ni striker, box player. Ni mviziaji kwenye box, yani anasubiri zipigwe cross aweke ndani. Gamondi anataka watu au ma center forward kama Mayele. Wide wide ndani anaingia, anashuka chini, anakokota mali. Akishuka chini kwenye midfield anaongeza idadi, wanakuwa viungo sita, namba 6 wawili, namba 10 watatu, na yeye wanakuwa sita pale. Ni aina hiyo. Kwa ndo maana ameshindwa kuingia kwenye mfumo wa Gamondi mpaka sasa hivi.
Mbona mpaka sasa hivi tetesi tulizozipata ni kwamba injinia tayari keshatua AS Vita huko na chuma kinashuka pale Januari hii, na Hafiz Konkoni anampa mkono wa kwaheri.
Hizo ni tetesi zako.
Tetesi zangu hizo.
Mimi ninachojua tayari Yanga wana namba 9 mpya.
Unachojua?
Yanga wana namba 9 mpya.
Mpya.
Tumia mguu wa kulia, hatari huyo. Afu bado kijana. Unasikia? Bado kijana.
Sasa hizi za ndani hizi unani.
Mguu wa kulia ni hatari kweli kweli. Ana experience, afu huko anakotoka ni panga pangua. First 11. Panga pangua, afu anatoka timu kubwa. Timu kubwa, nikisema timu kubwa ni timu kubwa kweli.
Ni hapa hapa ndani Afrika au nje?
Anatoka timu kubwa, we shika hilo. Anatumia mguu wa kulia, afu ni all around player. Yaani kama Mayele unavyomuona. Kushoto kulia, afu amebarikiwa kasi. Sio mrefu kama Konkoni, hamna. Sio mrefu kama Konkoni. Yaani urefu wake ni kama Mayele. Au Mayele atakuwa kamzidi kidogo yule jamaa.
Mbona kama picha naipata hivi?
Sijui, unaweza ukatuambia ni nani?
Eh?
Unaweza ukatuambia ni nani?
Kuna picha naipata hivi.
Ya nani?
Eh?
Ya nani?
Kuna star mmoja hivi kutoka pale ASEC.
Ni uongo.
Eh?
ASEC pale si Sankara Karamoko. Yule bwana mdogo miaka 19, yule ana 20.
Huyu wa Yanga nimekwambia ana experience tayari. Ehe. Hana miaka 30 na wala hana miaka 20. Yupo kati hapa 20 kuja kwa
Kwa hiyo kwa 28, 29 kushuka chini hapa katikati.
huko 29 hajaenda, huko 28 pia hajaenda. Na wala hayuko kwenye 23 kushuka. Yuko hapa hapa kati.
Mbona unaipeleka Kaizer Chiefs hiyo?
Kaizer Chiefs kuna nani? Kuna nani?
Kuna yule nani yule Ranga yule.
Ranga Chivaviro. Ranga Chivaviro ana miaka 30. Ushafeli mtihani. Lakini nimekwambia kwa tetesi nilizonazo na kwa bahati mbaya mimi sijai kudanganya. Watu wanaofuatilia page yangu, taarifa zote za usajili za dirisha kubwa nimewapa. Na hakuna habari ambayo nimeripoti haijakamilika.
Hii kodi ngumu.
Ukitaka ushahidi waulize mashabiki. Mtangazaji wa kwanza Tanzania kuripoti ujio wa Aziz Ki nchini ni mimi.
Fungulia hii kodi ujue.
Nakwambia mtangazaji wa kwanza kuripoti ujio wa Aziz Ki nchini ni mimi. Mtangazaji wa kwanza kuripoti ujio wa Kramu Aubin nchini ni mimi. Hapa nchi, yani kama kuna mtu anabisha aniambie. Mtangazaji wa kwanza kuripoti ujio wa Kwasi Otola yao nchini ni mimi. Inawezekana watu hawajanifollow kwenye Instagram yangu, lakini huwa nawawekea mapema, nawaambia hii tayari. Hata miezi 4 kabla dirisha haijafunguliwa mimi huwa nawaambia.
Unataka kuniambia Yanga tayari washamalizana na namba 9?
Nimekupa sifa za namba 9 mpya wa Yanga hizo.
Tayari yashamwaga wino.
Nakwambia hizo ndo sifa za mguu wake wa kulia ndo unafanya kila kitu. Ila yeye hana rasta. Hana rasta.
Hana
Hana rasta. Hana rasta.
kwenye mashuti anafanana na Kibu hivi.
Yule anatumia sana akili. Afu ni technically amebarikiwa sana mguuni. Yaani anaweza kucheza kwenye maeneo finyu. Ndio maana nimekwambia ni all around. Ukiwa all around kama Mayele unaweza ukaingia kwenye midfield. Unajua ukiingia kwenye midfield tayari kuna msitu wa watu. Kwa hiyo kama technically hauko vizuri ni ngumu sana kumiliki mpira. Kwa hiyo nikikwambia mtu ni technically yuko vizuri, ufundi namaanisha.
Okay. Sio Moses Phiri huyo.
Moses Phiri yuko hapa.
Ndio, kwani haiwezekani kuhama club? Morrison mbona alihama club kaka?
Amna, sio Moses. Sio Moses.
Mbona Moses huyo.
Nimekwambia ni nje ya Tanzania.
Sawa, ni nje ya Tanzania.
Ndio.
Moses.
Moses yuko Simba.
Okay.
Sio Moses, sio Moses. Hiyo ni clear kabisa, niweke wazi, sio Moses.
Hii nitaenda kuifanyia kazi. Bwana kuna nitaenda kuifanyia kazi.
Brother, huwezi kujua. Hii kodi. Alafu Yanga wanamtambulisha huyo.
Lini hiyo?
Nitafute. Nitafute. Utakuja kuniambia. Baada ya kumuona game ya kwanza mguu wake wa kulia ukiuona na aina yake ya uchezaji, nitafute. Usininyime credit, niambie Hansi ulisema.
Lakini engineer kwa South ujue unanipa mashaka kwenye hizi klabu mbili.
Wala sio South. Hamna.
Sio?
Sio South Africa.
Bwana Simba inaonekana wamemalizana na Manzoki na Adebayor. Ushakula mkataba tayari. Ujio wao hawa unakuja kuifaidisha kitu gani Simba? Simba hii ya sasa hivi.
Well and good. Simba walikuwa na demand ya winga aina ya Adebayor kiuchezaji, kwa sababu Adebayor ni natural right winger. By nature ni winga wa kulia kabisa ambaye anacheza kama winga wa kisasa kwa sababu anaweza kuingia ndani na kufunga magoli. Na kwa nini anafunga magoli akitokea kulia? Ni kwa sababu mguu wake wa kushoto unafanya sana kazi. Ukiwa wewe ni winga wa kulia, mguu wako wa kushoto unatakiwa kuwa unafanya kazi, kwa sababu unavotoka pembeni kuingia ndani, tunasema una cut back, unatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo ukiingia hivi ndani ili upige far post unatumia zaidi mguu wa kushoto, au unaweza kupiga near post kwa kutumia mguu wa kushoto. Ukitumia kulia mpira utapotea. Adebayor ana hiyo sifa. Winga wa kulia sasa hivi wa Simba ni Kibu Denis. To me ukimpata prime Adebayor na huyu Kibu ambaye yuko hot, mara mia nitakwambia Adebayor is better than Kibu. Hiyo haina doubt. Technically, tactically, labda physically Kibu yuko juu kuliko Adebayor. Ile
Japokuwa wanasema mpira wa Tanzania ni mpira wa kwetu kivyetu vyetu, Anaweza akaja na ufiti wake na utimamu wake akafeli vile.
Ni kweli, lakini akili sasa hivi ndio kitu cha msingi. Yeah. So unaona bana akina Pacome. Ehe, akina Pacome sio nguvu nyingi lakini akili inazungumza. Chama hana nguvu nyingi lakini akili inazungumza. So ni aina ya winga ambaye Simba wanamtaka, lakini Simba wakifanikiwa kumpata Adebayor yule wa Jenda Marine, sio huyu Adebayor wa Amazulu wa RS Berkane.
Huyu ameflop.
Adebayor ameenda Berkane, amekuwa ni bench player, hachezi, anapata dakika 12 za mwisho. Berkane wameona hapa hamna mtu, wamemwacha amekwenda Amazulu. Kwa tegemea Amazulu sio Kaizer, sio Orlando, sio Mamelodi, umeona eh? Sio Cape Town City, ile ni Amazulu. Kwa tegemea Adebayor acheze kule, kwa bahati mbaya hajacheza game hata moja. Sasa unajiuliza kwa nini eh? Ana injury kama ya Sawadogo au ndo fitness yana? Kwa hiyo
Au waliowakuta.
si aliyowakuta. Yaani hapo kuna shida, kwa sababu timu kubwa kama Simba sasa hivi hawataki kuleta wachezaji wa kujaribu. Yaani Adebayor profile yake ni kubwa, lakini kwa sasa yuko katika hali gani? Mbona huko hachezi? Huko Amazulu? Si ndio yale unaleta mambo, mtu anakuja kuwa kama Miquissone. Yaani kwamba umesajili jina. Miquissone unajua alisajiliwa ni jina, lakini watu hawakuangalia fitness yake kwa muda huo iko vipi. Hadi sasa hivi ana struggle. Kwa hiyo to be honest, kwa profile ya Adebayor ni mchezaji mkubwa, lakini kwa sasa sijui ni shida gani inamsumbua hachezi hata huko Amazulu.
Kuna utani unaoendelea wa Simba na Yanga, wanasema kwamba Manzoki anakuja kula pensheni Simba bwana.
Tena nikwambie kitu, kwangu mimi naweza nikaafiki kwa Manzoki kuliko Adebayor, kwa sababu Manzoki ni kweli alienda professional Dali alifanya, alistruggle karibu miezi minne mitano kwa sababu alikuwa na injury na nini, lakini kwa bahati nzuri hapa mwishoni Manzoki amepata nafasi. Dalian Professional Lifang ni timu kubwa kuliko Simba, kuanzia bajeti, uwekezaji, nini, kila kitu, kwa sababu wale Dalian Professional Lifang wamewahi kumwajiri Rafa Benitez, wamewahi kumsajili Yannick Ferreira Carrasco, si kama unanisoma au ni Dalian Professional Lifang, walikuwa wanawagana wengi kibao wako pale. Kwa hiyo Dalian Professional Lifang ni timu kubwa kuliko Simba. Gym, maandalizi, vyakula, kila kitu. Na kwa bahati nzuri Manzoki amekuwa anacheza kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo naweza nikakwambia Manzoki is better than Adebayor.
Kuliko Adebayor. Okay.
Kwa sababu nikifuatilia naona Manzoki anacheza, lakini kwa Adebayor ni mchezaji mkubwa, lakini kwa nini hachezi? Kwa hiyo to me, kwa Manzoki inawezekana nsiwe na shida na viongozi wa Simba, ila kwa Adebayor huku kuwa yale ya Miki.
Bwana, mimi nitakutafuta kwenye hiyo namba 9 ya Yanga.
Wewe nitafute, kwani shida iko wapi? Wewe nitafute tu.
Kaka, hiyo kodi yako hiyo ni ngumu sana, ila mimi nitaifungua hiyo.
Uwezi, uwezi.
Eh?
Nakwambia uwezi, uwezi kuifungua kodi.
Hiyo kodi namba 9?
Eh, uwezi.
Kama sio Orlando Kaizer. Kama sio Kaizer basi ASEC Mimosas. Auruki au?
Amna.
Auruki au?
Amna.
Eh?
Brother, I'm telling you amna.
Mimi nitakufuata hapa.
Nakwambia ukweli wa Mungu. Yaani nakwambia hizo zote kwa sababu ukiniambia Orlando mshambuliaji sasa hivi nani yule Mkongomani hawezi kumwachia, amemsajili kwa pesa kubwa. Kaizer Ranga Chivaviro age ago miaka 30 plus. ASEC Mimosas Sankara Karamoko William bwana mdogo miaka 21. Nimekuambia kuanzia miaka 24 kuja mpaka 27, 28.
Bwana, mimi nikushukuru.
Nashukuru pia.